Iko na matunda. Asante.
Asante. Kuna baadhi ya vijana ambao ama wakazi ambao wanasema, songea upande huu, wanasema kwamba huenda mikutano hii ingepaswa kuandaliwa katika maeneo ambayo yanaathiriwa na ukosefu wa usalama. Wewe ungependa kusemaje?
Mimi kwa majina ni Christopher Ekaru Losiapat, mtu ambaye anafanya amani Turkana South, nafanya na County Government of Turkana. Baada ya huu mkutano sisi tumepanga kwamba wale wanakamati wote wa Turkana na Pokot wataenda katika vijiji na wataanza kuelezea watu kwamba tumekubaliana kwamba turudie amani baada ya vita vya miezi 4 tangu amani iharibike. So wanakamati wote wa Pokot wataenda wahamasishe watu wao, na wanakamati wa Turkana vile vile watahamasisha watu wao. Yeah.
Tatizo la usalama liko wapi? Tatizo la usalama utuambie liko wapi? Nyinyi kama vijana katika eneo hilo, ni nini sana sana inachangia ukosefu wa usalama katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana?
Asante sana Bwana Collins Tepai. Shida ambayo inachangia sisi huko ni mambo ya nini, nyasi, maji, resources. Yani watu wanang'ang'ania mambo ya nyasi. Mwingine akienda kulisha upande wa Turkana, Turkana anasema umesonga. Mwingine akienda kulisha upande wa Pokot anasema umekaribia mpaka yetu. Sio hiyo ndio kitu inatuchangia. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa leo, tumetoka West Pokot, sisi tumetoka Turkwel, kuna wenzetu wametoka upande wa Kalemngorok. Sisi kukuja hapa kutafuta suluhu. Na mambo ya wanasiasa, kile kitu sisi tumepanga tukitoka hapa tunataka kuanzia mjumbe mpaka governor, yote wakuje waite wananchi, watutubie amani, waseme hawa ndio wanabeba kaunti ya West Pokot na kaunti ya West Turkana. Walete hiyo amani, waongeleshe mwananchi akubaliane. Sisi kama raia tumekubaliana. So next sisi tunaongojea wakuja aseme ile kitu watasema. Na sisi tunaomba serikali, ile kazi sisi tumefanya ya kurudisha mifuko, serikali atusaidie sisi. Tumejaribu kuambia hao kuna mfuko imeingia hapa, hakuna mtu anatusaidia. So sisi tumejitoa, tunasema tunataka tufanye kazi na serikali pamoja. Asante.
Sasa hiyo masuala ambayo huyu amesema, nyinyi kama wazee na watu ambao mnapenda amani katika mpaka huo, mngependa serikali ichukue hatua gani ili kurejesha usalama katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana?
Sasa sisi nataka amani. Sisi unatoka mimi naita Loriko na Lumlen natoka Kakong. Natafuta sasa amani kutoka hapa. Nataka saidizi kwa serikali. Sasa serikali ndiyo imesonga mbali kwa kati yetu. Hawezi kusaidia sisi. Sasa sisi anataka sasa leo akuje serikali akaribie sisi. Alafu asaidie sisi kwa kazi amani. Sasa sisi natafuta amani na nguvu sana. Uniamukia sasa amani sasa kutoka leo. Sasa sisi yote Turkana, Pokoti, kamati yote 60 ameamukia nini? Ameamukia amani.
Labda wa mwisho tu kwa sababu ya muda, je, amani itapatikana mkitoka hapa? Mtaweza kuhakikishaje Wakenya, kwa sababu pia Wakenya wako na hofu kwamba ukosefu wa amani katika eneo hilo inaathiri pakubwa maendeleo katika kaunti za Pokot Magharibi na Turkana? Kwa sababu ya muda wenu wa mwisho.
Asante. Kwa majina mimi naitwa William Siapong, Deputy Director for Peace Building and Reconciliation, West Pokot County. Bila shaka tumekuja hapa leo kwa sababu ya kutaka kupata amani. Kwa muda mrefu tumekuwa na shida kati ya community ya West Pokot na Waturkana, na hivi leo tumekuja ndio tusikizane kama wanakamati kwanza, ili tuweze tutaenda mbele ndio tupate wananchi wenyewe. So imekuwa na shida mara mingi, barabara imekuwa na shida, watu wanaleta vita, lakini kama government ya West Pokot tuko tayari kabisa kusaidia. Asante.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wale ambao wanahusika na masuala ya kutafuta amani katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana, ambapo hapo awali nilikuwa nimekuelezea kwamba wengi wawekezaji wameogopa kuwekeza katika mpaka huo kutokana na ukosefu wa usalama ambao umechangiwa na wizi wa mifugo. Hivyo basi mkutano huu huenda ukapata mwafaka wa amani, na wameweza kunielezea kwamba wataendelea kaa hapa hadi waweze kupata mwafaka wa amani na pia waweze kutoa zile resolution ambazo wataweza kuwafikia ili wakirudi vijijini waweze kuelezea wale ambao walisalia huko kwamba tumeweza kuazimia ama kutoa maazimio haya ili tuendeleze kupata amani katika eneo hili na amani iweze kudumu katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana, wizi wa mifugo uweze kusitishwa na pia visa vya maafa viweze Rudi chini katika maeneo hayo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan Mugambi pale studioni.
Naam, asante sana Collins Shitiabai. Swali la muhimu sana pale uliouliza iwapo amani itapatikana wakiondoka katika eneo hilo, kwani sio mara ya kwanza kwa swala hili kuweza kufanyika ili kuweza kupata vijana ama watu katika maeneo mbalimbali wamefika na kuweza kuketi kujaribu kutafuta suluhu la eneo hilo. Ni swala ambalo pia vile vile kabisa taifa zima litakuwa linaangazia ili waweze kuona iwapo mkutano huo wa leo umekuwa ni wenye kutoa ama kuzaa matunda. Shukran sana.